Ambaye amepewa jukumu la kusimamia protokoli za msiba. Wametueleza kwamba CHADEMA hamtoruhusiwa kabisa kushiriki kwa nafasi yoyote ile, hata kutoa salamu za rambirambi kwa nembo ya chama chenu.
Habari, karibu Mwitandala Shopping Center. Tunazo bidhaa mbalimbali za kuvutia machoni pako, za majumbani, maofisini. Jisikie fahari kujichagulia chochote katika duka hili. Ndiyo, Mwitandala Shopping Center Limited tupo Tarime mjini, mkabala na sheria Zakaria BP au stendi ya mabasi. Tunavyo vitu vya aina mbalimbali kama vile friji, TV za kisasa yani flat screen, nchi za aina zote kuanzia 32 mpaka nchi 65, meza za majumbani na maofisini, feni aina mbalimbali, feni za juu na feni za chini, radio, sabufa za kisasa. Tupigie kwa simu namba. Fika ofisini kwetu Mwitandala Shopping Center Limited.
Sasa nimefika hapa nikakutana na viongozi wawili wa kijeshi. Mmoja amejitambulisha kwa jina la Brigadier Laswai, yeye ni mstaafu wa jeshi, lakini pia na kiongozi mwingine mwanamke wa jeshi ambaye amepewa jukumu la kusimamia protokoli za msiba. Wametueleza kwamba CHADEMA hamtoruhusiwa kabisa kushiriki kwa nafasi yoyote ile, hata kutoa salamu za rambirambi kwa nembo ya chama chenu. Swala lile kwa kweli mimi kama kiongozi nimelipokea vibaya kwa masikitiko makubwa, na wakatuambia kwamba wamepata amri kutoka juu kwamba hatutaki kushiriki chochote kile, hata kutoa salamu za rambirambi. Sasa sisi kama wanachama wa CHADEMA, wanachama wasikivu, na huu msiba ni wa kwetu, wa mama yetu, tumeshirikiana naye toka muda mrefu, tukaona tuwe na utulivu, tusifanye fujo yoyote, kwa maana ya kuienzi heshima mama yetu toka tunaishi naye. Tukajikusanya sehemu moja na tukajiambia kwamba namna gani ya kushiriki huu msiba. Kwa hiyo tumepeana maelekezo, tukakaa pembeni. Kwa hiyo tukaona tuwaite waandishi wa habari, swala hili tulielekeze kwenu, ili nyie kama vyombo vya habari mkalipaze juu likaonekane kwa hao viongozi wa juu ambao wametoa amri kwamba CHADEMA tusishiriki msiba wa mwanachama mwenzetu ambaye tumeshirikiana naye kwa muda mrefu. Familia ilikuwa inajua kama mama huyu alikuwa ni mwanachadema na mpaka anakufa alikuwa ni kiongozi wa baraza la wanawake, mweka hazina wa baraza la wanawake jimbo la Mbagala, kwa maana ya wilaya mkoa wa Dar es Salaam hapa. Sasa leo tunaambiwa kwamba haturuhusiwi kabisa kwenda kutoa salamu za rambirambi, na wakafika hadi mbali mpaka vile vikundi vya vikoba alivyokuwa akishirikiana navyo wakasema pia na vyenyewe haviruhusiwi, na maana vimenyamazishwa kwa ajili yetu sisi CHADEMA. Tumenyima watu fursa kwenda kumuenzi yule mama kwa sababu ni mwanachama mwenzetu, sababu sisi CHADEMA hatutaki kuonekana kwenye msiba. Na wakati msiba huu mwanzo kabisa tumeanza kushikilia sisi. Baada ya siku tatu wakaja watu wa jeshi wakatoa bendera zetu, kwa maana zile bendera zilikuwa ni saini ya msiba kwamba kwenye msiba hapa kwenye mji kuna msiba wa mtu wa CHADEMA. Wakatoa matenti ambayo tumeyaweka sisi. Wakachukua mwili wa marehemu wakauhamisha kutoka Kigamboni wakaupeleka Lugalo. Yaani ndio wakaanza kuona thamani ya huyu mama, wakati sisi tulikuwa tunamchukua kama mwanachama wetu na tumeonyesha thamani yake kwa kujitoa sisi wenyewe. Tumetoa michango yetu zaidi ya milioni 4. Tulikuwa tumenunua ng'ombe, tumehifadhi mwili wa marehemu hospitali pale Kigamboni, wakaja wakachukua mwili wakahamishia Lugalo. Lakini bado sisi tukasema kwa sababu mambo ya kijeshi tuwaachie waendelee na taratibu zao, ila kwa sababu sisi kama chama tuendelee na taratibu zetu zingine. Ila tumefika mwisho leo tunaambiwa haturuhusiwi hata kutoa salamu za rambirambi. Kwa kweli swala hilo kama chama tunalilaani, na huo mfumo ambao umetoa maelekezo ndio mambo ambayo chama kama CHADEMA tunayapigania.
Kwa majina naitwa Nuru Ali Selemani, ni katibu BAWACHA jimbo la Mbagala. Marehemu Rose Ngangaji alikuwa ni mweka hazina BAWACHA jimbo la Mbagala, na tumefanya naye kazi kwa upendo na mshikamano mkubwa tu.
Mpaka siku ya mwisho mimi nimeongea naye siku ya Alhamis saa 12 asubuhi ndo ameniamsha akinipa maagizo ya kwenda kuchangisha mkeka wa BAWACHA, tunakwenda kwenye mkutano wa siku ya mwanamke duniani. Akanipa maagizo tukaagana mimi na yeye tukutane saa 6 mchana. Lakini kwa bahati mbaya saa 3:40 asubuhi ile napata taarifa kwamba amefariki. Nikawahi eneo la tukio, sikuonyeshwa dharau wala manyanyaso yoyote. Nilipokelewa na watoto wa marehemu na mume wa marehemu, nilikuwepo na mwenzangu anaitwa Emi. Tulipopokelewa tumeshiriki kwa asilimia kubwa sana mpaka hapa tulipofikia. Kinachonishangaza, nimeona mabadiliko kuanzia leo. Asubuhi tumeanza kuona mabadiliko baada ya kuambiwa kwamba wanajeshi ndio wanahusika kwa kila kitu. Tulipofika mchana tunataka kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye mazishi, pia tunaambiwa hatutakiwi kuweka shada, hatutakiwi kutoa salamu za rambirambi, hatutakiwi kutoa chochote. Hali ya kuwa sisi mpaka tunafika hapa kwamba tunamtambua Rose Ngangaji ni mwenzetu na ni kiongozi mkubwa tu kwenye jimbo. Kwa ni kitu ambacho kimeletwa sintofahamu.
Tumekuwa naye kwenye msiba huu, tunalala mpaka siku ya leo, na tulikuwa tunaenda vizuri na familia. Kitu tuliokuja kushangaa ni jeshi ambao wamekuja kuingilia kati na kusema kwamba sisi hatuhusiki katika huu msiba. Tumejiuliza tuhusiki kivipi? Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunashikia na wanatambua uwepo wetu hapa kwenye msiba, na tumechangia kila aina michango, tunakaa kwenye vikao tunaelekezana, wanaelewa. Inakuwaje leo waje from nowhere waanze kutoa bendera zetu, watuambie tusihusike na jambo lolote ambalo linahusiana na huu msiba? Kwa sababu ishara hizo tumeanza tangia asubuhi. Sisi kama akina mama tulikuwa tunajishughulisha na mambo ya jikoni, lakini alipokuja yule aliyepewa usimamizi wa huu msiba akatuambia kwamba sisi tunahusika vipi kule jikoni, wakati isha kubaliana kwamba vitu vyote tutashirikiana, kasoro vitu vingine vingine tu vya kiutawala ambavyo hatutakiwi. Tumeshangaa tukaamua kujitoa na kukaa pembeni. Sasa wamekuja kuzungumza zaidi na kuharibu zaidi hapa kwenye katikati ya kuaga na ratiba zao ambazo walikuwa wamezipanga kwamba tusishiriki. Ina maana hawatutambui. Kwa nini siku tatu zilizopita walikuwa wanatutambua kwamba CHADEMA tupo, BAWACHA wapo na wanajua kabisa tupo kwa ajili ya huu msiba? Inakuwaje leo waseme kwamba hawatutambui? Hiki kilichofanyika ni manyanyaso ambayo tunayadai kila siku ndani ya serikali na taasisi zake ambazo hazitaki kutambua upinzani. Tunaomba tuiambie serikali ya Mama Samia, tunaomba tuambie kama ni jeshi la wananchi ya kwamba sisi ni chama ambacho kinatambulika kisheria na kimesajiliwa. Walichokifanya sio kwamba wametushusha nguvu zetu, ina maana wametuongeza, kwa sababu kulikuwa kuna hamaki sana pale, hata wenye waombolezaji wameshangaa. Ilibidi sisi tushangae na wao pia wameshangaa na wameeleza sikitiko. Kwa hiyo kwa hiki kilichotokea, tunaamini wamezidi kututangaza zaidi ya kile walichokikusudia.